Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ninakubariki ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninapenda nichukue nafasi na muda huu kukukaribisha unapoungana nami kuyapokea na kuyasikia maneno ya Mungu hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa na mtazamaji na msikilizaji, hii ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote. Iweni watakatifu na iweni nuru. Pendwa, giza limetanda katika dunia nzima. Tunaona uovu wa kila aina, tunaona dhambi za kila aina zinaonekana kila sehemu na kila mahala. Ndugu na wewe mtazamaji mpendwa unayenitazama, mpendwa unayetufuatilia hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu, ni vema ukae imara, ujue kwamba maovu shetani sasa hivi, maovu shetani yeye halali, maovu shetani hana muda wa kupoteza, hana nafasi ya kupumzika hata sekunde moja, wala yeye hana muda, hataki hata kupumzika, kwa sababu anajua wewe ulicho nacho ndani ya Yesu ni bora kuliko vyote. Hivyo anafanya juhudi zote ili kwamba akuangushe wewe usiweze kupata na kufikia kile wewe ambacho Mungu amekuahidi, kwamba wewe usiweze kuendelea na safari ulionayo. Maana sisi sote wanadamu tu wasafiri na tunaenda na tuko safarini, lakini cha ajabu wengi wenu hamjui kwamba ninyi ni wasafiri. Wewe utajua kwamba wewe ni msafiri tu labda tu wakati unaondoka kutoka mkoani kwenu unaenda mkoa mwingine, unachukua gari, unalipa na nauli, ndo unasema uko safarini. Unatoka nyumbani kwako unaenda kutafuta pesa mahala pengine, labda umeenda mji mwingine, umeenda mkoa mwingine, ndo unasema nimesafiri. Lakini safari ya kweli tulio nao wanadamu wengi tunaisahau. Mpendwa, nataka nikukumbushe siku ya leo, tuko safarini, tuko safarini, sisi ni wapitaji, tuko njiani hapa. Unapolala nyumbani kwako pendwa, wewe pale umepumzika tu kwa muda, na ndio maana ukiangalia Yesu aliwaambia akasema, mwana wa Adamu yeye hana sehemu ya kulaza ubavu wake, hana sehemu ambapo alikuwa na lala. Alikuwa hana majumba mazuri kama haya mlionayo, alikuwa hana majumba mazuri kama haya ninyi mnayoyapigania, alikuwa hana majumba mazuri kama haya mnayokimbilia kwa manabii zenu mkatabiriwe, mkapokea unabii. Yesu huyu hakuwa na magari mazuri kama haya mlionayo. Wachungaji mnakaa na vitambi vimeshakuwa viko hivi. Hakuwa na magari mazuri ya kusafiria. Alikuwa naomba kwa watu wanamvusha maji katika mitumbwi, au sijui kama ilikuwa ni nini, lakini walikuwa wanamvusha. Anasema, leteni, mwambie yule alete tuvuke ng'ambo tuende ya pili. Au sijui kama alikuwa anatumia ile nani wakina Petro walikuwa wanatumia wakivua, mpendwa hapo. Lakini yeye alikuwa hana vya kwake, maana alikuwa hawaambii watu toa sadaka na sadaka ni yangu, ili kwamba kanunue haya mavitu. Ana hakununua, hakuwa na ndege, alikuwa hakuwa na ma private jet, hakuwa na helikopta Yesu huyu. Sasa mpendwa, wewe lazima ukumbuke, lazima leo ukae chini utafakari na ukumbuke kwamba oh, kumbe mimi ni msafiri, kumbe haya yote ninayoyataabikia, ninayoyahangaikia katika dunia hii ni ya muda mfupi, ni ya kitambo, kwa kuwa mimi ni msafiri. Acha sasa nisibebe mizigo mizito, ili kwamba isije ikakulemea ukaishia njiani, usifike mwisho wa safari yako. Maana ndio shetani anafanya. Wengi wenu amewatwika mizigo mingi sana. Mpendwa, kuna siku niliota nilikuwa kwenye ndoto, nikaona nilikuwa napita sehemu kweli yenye manini, naona watu wako katika mazingira tofauti, kwepo hata wanafunzi wanamejiingiza kwenye mambo ya kidunia sana, yaani sio wanafunzi wanaosoma tena, wako kwenye mambo ya giza. Nikaona lakini katika kabla sijafika ile sehemu, kuna sehemu ya bondeni huko nilipita watu kama watatu hivi, mmoja Alikuwa amebebeshwa mizigo ya ajabu, yani alikuwa amefungiwa mizigo mpaka imefunika kichwa hivi, yani na miguuni hivi, amelemewa kweli kweli. Huyu jamaa mwingine alikuwa na mizigo lakini ilikuwa sio mingi sana, lakini na yeye alikuwa amelemewa. Mwingine alikuwa na kamzigo tu kadogo sana. Sasa nikamwambia huyu ambaye amelemewa sana, maana sehemu ilikuwa inapanda, kwa nini usiache hayo? Mbona ni na vilikuwa ni vitu vichafu kweli, vichafu, napoambia vichafu, na yeye amechakaa kweli. Acha hivyo ndugu, twende, acha, utapata mengine mazuri. Jamaa akasema hapana. Na ndo jinsi mlivyo ninyi, ndivyo wanadamu mlivyo, mmechakarishwa. Shetani amewachakaza kweli, mmechakaa. Mtu anawaambia acheni ya shetani, na hamjui ya shetani ni yapi. Haya ya kidunia mnayoyakimbia, utajiri, majumba, mali, magari, mnunue mandege, uwe tajiri wa kwanza duniani. Haya mpendwa, ndo hayo nakwambia siku ya leo. Jamaa anamwambia acha twende, akashindwa hata kupanda. Naona baada ya kwenda hivi yanazidi kudidimia, kuzama. Na ndio nawaona watu wa kizazi cha leo, watu wa kizazi cha leo mpendwa, ukiwaambia acheni kuyatafuta dunia, neno la Mungu anatuambia wazi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Watakwambia wewe umepitiliza, imani yako imepita viwango, na ndio maana mmechoka kweli, mmebebeshwa mizigo, mizigo ya tamaa, mizigo ya anasa, mmechoka, mmechakaa. Jamani, muona kabidi mimi niende. Aliyekuwa na kamzigo kadogo alinifuata, tukapanda, tukaenda, wale wawili hatukuwaona. Leo tukaja tukaingia huko tukaona sasa wale wengine. Sasa mpendwa, nataka nikuulize, kwenye safari hii wewe umebeba mizigo gani? Umebeba mizigo gani mpendwa? Maana safari hii ni ndefu, lakini kwa at the same time ni fupi kama wewe usivyojua wewe. Safari tulionayo nasema hivi ni ndefu sana, lakini at the same time ni fupi kweli, maana Yesu anarudi, amesimama mlangoni. Ndio maana akatuambia siku na saa ile hakuna ajuaye. No one knows that day and that hour. So wewe na mimi tufanye nini? Kwa kuwa ni wasafiri katika safari hii mpendwa, wengi malipo ya safari hii mlishayaacha. Malipo mpendwa, ili kwamba uwe msafiri wa kweli katika safari hii, malipo unayotoa, malipo ya safari hii tuliyo nayo kwenda mbinguni ni kumkabidhi Yesu maisha yako yote, ndio malipo mpendwa. Kwa maana nyingine, utakachokilipa ni kumpa shetani vya kwake vyote vya shetani vilivyo kwenye maisha yako, tamaa zako za mali na pesa na sijui na nini, yote mpe shetani. Mwambie miliki za ulimwengu zote ni zako shetani, chukua, ila uhusiano wangu na Yesu usithubutu kuingia hapa. Mwambie shetani, ukiingiza hata kidole na kata. Ndo nauli ndo hiyo katika safari hii. Pendwa, umesimama wapi? Yaani yale ambayo watu wa mataifa wanatafuta, yale ambayo watu wa mataifa wanahangaikia, yale ambayo watu wa mataifa wanataabikia, ndiyo yale ambayo na walokole wapagani wa kipindi cha leo wanahangaikia. Nataka niwe bilionea, Nataka niwe maarufu sana, nataka niwe mwimbaji wa kwanza katika taifa langu, nataka niwe mwimbaji wa kwanza au msanii wa nyimbo za Injili, waniite malkia wa nyimbo za Injili Kenya, malkia wa nyimbo za Injili Tanzania, malkia wa nyimbo za Injili Uganda, malkia wa nyimbo za Injili Marekani, au King of Gospel Songs, mfalme. Na ndio wengine wameanza kutokea mfalme fulani. Ndio haya ndio mnayatafuta, na hii ndio ile mizigo niona jamaa amebebeshwa na hao watu. Sasa kwa kuwa hizi ni tamaa zenu, shetani anapitia mle mle. Maana kwa Mungu hauendi na mfumo na mifumo yako na utawala wako ulioko akilini na kanuni zako na taratibu zako. Maana dunia hii tulionayo, watu wamepata elimu nyingi, wakaona kwamba wamesoma hata zaidi ya mitume, wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe, ambao wametukabidhi neno hili. Na ndiyo maana unaenda kule unasomeshwa, yani wale wanaona kwamba wameshasoma na wanakuja na tafsiri zao za neno la Mungu. Na watu wengine sasa wameshasoma kiasi kwamba kila kitu ambacho ni cha Mungu wanaamini kwamba lazima uquestion. Wanakuambia wewe interrogate, question about this one. Lazima uulize maswali, lazima usiende mjinga mjinga kwenye neno la Mungu. No, wanakuambia. Na hayo ndio wengi wenu mumeshikilia vichwani mwenu. Kama nilivyokwisha kusema, naendelea kuambia, dunia ya leo tuna watu walio na Yesu kichwani, lakini moyoni na rohoni hawana Yesu. Kumpata Yesu, kuwa na Yesu kichwani ni kuwa kama wale Mafarisayo na waandishi au wale viongozi wa kidini walikuwa na torati sana kichwani, wale Mayahudi, na mpaka sasa wapo bado wamekaa hivi, wamekodoa macho, wanasema Yesu hajatokea, Mesia hajaonekana, wanataka mkombozi mwingine. Wao wanataka yale ambayo na ninyi mnayataka, ambalo ndio neno la Mungu ambalo Mungu amependa nikuletee siku ya leo. Wanataka au ninyi mnataka baraka za kitambo na sio baraka za kiroho. Pendwa, wale wanataka mtu atakaye kuja awaondolee taabu na shida, mateso ya vita, masumbufu, uasi unaowapata, chuki inayowakumba katika maisha haya na mateso wanayoyapitia. Na ndiyo maana mpinga Kristo hawa Mayahudi atawakamata vizuri sana, watajidanganya, maana atakuja kama mleta amani, atakuja kwa kile wanachokitaka wao. Na ndio hivi hivi shetani ameteka watu katika maisha haya. Anakuja katika mtindo na mienendo ya yale ninyi mnayoyakimbilia, mnayoyataka katika maisha. Ndio anasema acha ni supply, acha niwape haya mahitaji yao. Huyo ni shetani. So here he comes as your provider. Shetani anakuja na baraka wewe unazozikimbilia. Unazipata wapi? Kwa hawa manabii wenu wa kizazi cha leo, kwa hawa mitume wenu wa kizazi cha leo, kwa hawa mnaowaita hey, ndiyo baba, ndiyo mama. Shetani hawa amewatumia, anawatumia kama vifaa vyake. So Wanawapa yale mnayoyakimbilia, mnayotaka ninyi wanadamu, shetani. Kwa hiyo na hao Mayahudi hawa wa kizazi cha leo, wa leo wa siku hizi, ambao bado wanajua Torati, wanakwambia wao wanaishi kwa kufuata Torati. Kwa hiyo hata ya Agano Jipya wanaona kwamba kwao sio kitu, wanataka ya Torati, sheria za Musa. Ndio wanasema hapa sisi bado wanasoma, wanasoma, wanarudia, tunamsubiria Mesia, Mesaya, Mesia aje. Na ndio maana ukienda ku Google, ukienda mtandaoni, angalia hii mipango ya dini moja wanaita ni imani ambayo inatukutanisha dini zote duniani, kwamba sisi baba yetu wa imani, si wote tunaamini hivyo, hata ninyi wa Pentekoste, hata wanani wa Romani, wawe manani, madini, makanisa yote ya Kikristo tunaamini kwamba Ibrahim ndiye baba yetu wa kiroho wa imani. Sasa waliangalia, maana jina la Yesu Kristo mpendwa sio la mizaha mizaha. Sasa wakasema, sasa kumbe kwa kuwa na Waislamu pia wanaamini Ibrahimu ni baba wao wa imani, Mayahudi baba yao wa imani ni Ibrahimu. Kwa hiyo wametengeneza mfumo wa dini moja katika jina hili la Ibrahimu. Ndio maana ukiangalia makao makuu wameshaweka huko Abu Dhabi. Pendwa, dunia imeshabadilika, Biblia ilishabadilishwa. Asikudanganya mtu kwamba haijabadilishwa. Na nyie ambao mnaisoma kwenye simu zenu, ondoeni hizo application, ondoeni hizo application, nunua hard copy, tunasema hard copy ya karatasi, hard copy, Biblia ya hard copy, maana hizo za kwenye mitandao, hizo za mitandaoni, mpendwa, kitakachotokea wata reset au wata update simu yako, inakuja mpya na hautajua kimebadilika nini, hautajua wamebadilisha nini. Maana wewe ndani ya mwaka unasoma Biblia mara hii, na wewe unasema nampenda Mungu, kazini unaenda siku 6 za wiki, na siku nyingine unaposoma Biblia unasomewa na mchungaji wako na askofu wako na nabii wenu. Na ndio maana unaona hawa watu wengi wao wanakuja na tafsiri zao za kwao, mpendwa. Sasa na hizo tafsiri zinaendana na kile wao unakihitaji. Ninyi mnachokikimbilia ndio wanakuja nacho, wanasema let give them what they want, tuwape wanachokitaka, wanachokikimbilia kwenye maisha, maana hamtafuti Yesu. Wengi wenu mnajidanganya, oh, kwa kuwa mimi naimba, naenda kanisani, nafanyaje, mimi ni rafiki wa Mungu. Wengi wenu ni maadui wa Mungu, kwa sababu yeyote aliye na urafiki na dunia, na ni simple sana kujua wewe unakuwa na urafiki je na dunia. Wewe unaiga na unakopi na kupesti mambo ya dunia. That is what it is. Ya dunia unayaiga na kuyafuatisha. Ndio hao hao ninyi mnaosema, hao sasa hili wigi lina nini, lina shida gani? Haya makucha ya mamaraya. Pendwa, sawa, unavyosema unaweza kuwa ni kweli, lakini mbona neno la Mungu linatuambia yani tuishi au tuenende kama yeye Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo alikuwa na wigi? Yesu Kristo alikuwa na makucha marefu hayo? Yesu Kristo alikuwa na bango, anavaa nguo za kumbana aonyeshe mwili wake, manini, makalio, sijui mapaja na nini. Alikuwa anafanya hivyo Yesu Kristo? Wewe mjichunguze wanadamu, Wapendwa, Mungu anawapenda sana, anawapenda sana, na huu ni muda wa wewe kurekebishwa sasa na kutengeneza na Yesu, sio kesho. Tubuni dhambi zenu hii leo. Pendwa, kumbuka neno linalokujia moja kwa moja kutoka hapa, Ufalme wa Nuru na Utakatifu, sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, iweni watakatifu na iweni nuru. Neno linasema kwamba au tunaongelea juu ya baraka za kitambo na baraka za kiroho. Pendwa, tukasome neno la Mungu hapa, tusome maandiko matakatifu tuone neno la Mungu linasemaje. Maana hizi baraka za kitambo, baraka za hapa, miujiza tunasema instant miracle za papo hapo, yani muujiza wa papo hapo, yani right away, kwamba kesho ukiamka wewe uwe bilionea, wewe ukiamka kesho umepata visa ya kwenda Marekani. Hiyo ndio miujiza mnataka. Sasa hizo baraka za kitambo za muda tu, temporal blessings. Tusome mpendwa, maana hapa tunaongelea Torati au sheria za Musa na Injili ya Kristo. Hapa ndo kuna utofauti. Kwa hiyo ukiangalia Torati au sheria za Musa hapa, kwa neno ambalo nakuletea leo, nakuonyesha kwamba ilikuwa inatoa baraka za kitambo, lakini sasa ukija kwenye Injili ya Kristo unapata nini? Unapata pendwa, unapata au unapokea baraka za kiroho za milele zisizoweza kuharibika au kufanyaje. Tusome maandiko matakatifu hapa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, tunaanza mstari wa kwanza, tutaishia labda pale mstari wa 7. Ukipenda kusoma hizi zote utaendelea mpaka mwisho, ufike mwisho mpendwa, labda mstari wa 14 huko. Unaweza kuendelea kama unapenda kujua hizo baraka, lakini sisi tunaishia mstari wa 7. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote au amri zake zote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizo zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema hivi: utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Mstari wa 7, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Hizi ni baraka za kitambo mpendwa, ambazo zilikuwa zinatokana na sheria au Torati. Mpendwa, kwamba nawaambia Wakishika vizuri sana Torati au ukisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu, lakini wakashika kile Mungu amewaambia, yani yale ambayo Mungu alikuwa amempa Musa, sasa anawakabidhi wana wa Israeli, anawaambia sasa wapendwa, sasa ndugu zangu, sasa kaka zangu, sasa kaka, sasa dada zangu, sasa baba zangu, sasa mama zangu, sasa bibi zangu, sasa babu zangu. Hapa Mungu anasema hivi, mukishika, anasema mukisikia, mukishika na kutunza na kuyafanya. Unaona? Kwa hiyo washike, watunze, wasikie. Ana mukitii, anasema baraka hizi mnazipata, na ukiziangalia hizi zote ni za duniani, za hapa hapa duniani, mpendwa. Kutoka wapi? Sasa na shida ambayo ipo siku za leo, wanadamu kizazi cha leo mnatafuta hizi hizi, ndio mnakimbilia kwa manabii zenu, yaani kwamba uende kwa nabii akwambie kesho naona utapata dola milioni 5. Hey, unaruka, ndio baba, yo baba, hey, ndio baba, napokea. Unapokea uchawi au unapokea Yesu? Unapokea laana za ukoo au unapokea Yesu, baraka za Yesu? Maana ndio hawa hawa mnaenda wanawauzia maji ya upako, mafuta, mara wape pesa, mara sijui wape nini, lakini mnachokipokea ndio zile laana. Mnarudi wanawaambia, naona wewe kuna laana za babu zenu zinakufuata, na wanakuwa wanawarusharusha. Ukienda kwa nabii huyu, kesho yake ataibuka mwingine, halafu anakuja na sauti kubwa, unakimbia kwa yule yule, anakuambia naona una laana, lakini wao unasahau kwamba hizo laana mwanzoni hakuwa nazo, ulizitoa kwa yule nabii yule. Sasa huyu anakuja anakuongezea tena, mnaishana au kama mwishane, utakuwa unaenda kwake maybe every 2 months, au kila baada ya miezi miwili, au labda kila wiki mbili, au kila wiki, au kila siku. Wengine wengi wenu mna yani ni mistari, panga mistari, mmepanga kwa nabii, kwa nabii mkuu, kwa upako na ngurumo, kwa mafuta, kwa vitambaa, kwa wapendwa, kwa nini hatusemi kwa Yesu? Wajinga ninyi, hatusemi kwa Yesu, kwa nabii, kwa mimi nakukumbusha mpendwa, tuko safarini na anayekuongoza katika safari hii sio mimi. Mimi ananitumia Yesu kwamba nikukumbushe wewe, maana wengi wenu mmesahau kwamba tuko safarini, na katika safari hii haubebi manyumba yako ya kifahari, manyumba yenu ya kisasa, haubebi magunia 100 mpunga au ya mchele, haubebi mpendwa, hautafika. Haubebi bajaji yako, haubebi gari lako. Unasema Prado, nina Jeep, nina BMW, nina haya yote haubebi. Ndege yako na helikopta yako unayoruka nayo hauendi mbinguni. Na ndio maana kwambia mpendwa, wewe uliye katika Yesu Kristo, usije ukaogopeshwa au ukatishwa wanapokuambia mataifa haya ya magharibi, mataifa yaliyoendelea yana masilaha mazito mazito ya kivita, wakiachia. Maana wengine ndio mnasema yani Urusi ina silaha za ajabu, China wanakuwa wana display, yani wanaonyesha kwenye show zao za kijeshi, wanaonyesha silaha walizonazo. Wewe ukiwa na Yesu, zile silaha zao unanyosha kidole, tunasema hivi, kwa jina la Yesu Kristo, viwa viwaangamize wao wenyewe, na inafanyika vile vile. Sasa yupi anafanya kazi kubwa? Lakini wao mpaka wakibebe waende wakiweke mahali wakisetu wafanye, lakini wao wameshasema kwa jina la Yesu Kristo na kikuangamize. Yupi atafanikiwa haraka? Kwa hiyo wao usijukatishwa, wao silaha za nyuklia za maangamizi, tukiwa ndani ya Yesu Kristo haya yote hatutishiki. Maana ninyi wengine mnadhani kwamba hizi silaha ni kitu ambacho kitakuja yani kipiga nchi nzima kinasambaratisha. Pendwa, ni kapepo tu wanabadilisha, kanakuja katu kadogo tukanaangukia pale, hewa inachafuka, inakuwa aidha ni ya moto sana au inachafuka kwa kwamba ukivuta tu unavuta carbon dioxide, basi wewe maisha yanaisha. Ndio silaha zile za kuangamiza mpendwa. Lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo, wake wanarusha kwa silaha, wanataka waweke carbon dioxide. Wewe Mungu ana multiply oxygen. Kwa hiyo sehemu salama ya kukaa katika dunia yenye vitisho, dunia ya ajabu, ni ndani ya Yesu Kristo. Safari yetu tulionayo, hakuna mwanadamu anaweza kufikisha mwishoni. Hakuna. Unayemtaka ni Yesu. Sasa acheni kuangalia hizi baraka za kitambo. Waliambiwa hawa watapata baraka zote, maana hata ng'ombe zao, hata wadogo wa kondoo zao, hata anasema chombo, akasema kapu lako na chombo chako cha kukandia unga utabari, kumaanisha kwamba baraka zote mpendwa. Hajasema kwamba Moses Musa hajawaambia kwamba wakimtii yeye, alisema wakimsikiliza Mungu. Nawe nakwambia ukimsikiliza Yesu, ukimtii Yesu, ukifanya yale Yesu anayokuambia, baraka hizi utaziona, lakini sio lazima. It is not a must. Maana hawa maaskofu zenu, mitume wenu, manabii zenu wanaambia, yani wewe ukiwa na Yesu utashindwaje kuwa na nyumba nzuri? Ukiwa na Yesu utashindwaje kuwa na kazi nzuri? Sasa unamuuliza hivi, anayemiliki ile kampuni ni Yesu, si wa kiulimwengu? Hii mifumo yote ya kidunia sinamilikiwa na shetani. Na cha kusikitisha, hata makanisa siku hizi yamemilikiwa na shetani. Unapoona tunaiga ya dunia, niambie, kanisa limekuwa ni rafiki wa Yesu au ni adui? Maana mimi ninaposoma neno la Mungu inaniambia hivi, yeyote aliye na urafiki, yeyote aliye na urafiki na dunia, anasema automatically anakuwa ni adui wa Mungu. Sasa kanisa tunaposema disco au night clubs huko wanacheza wanafanyaje, na sisi tuanze kuzungusha viuno mule, hey, zungusha zungusha, ndio nasema hey, watu wakihubiri hivi mnaona ni washamba. Wapendwa, huo ni dunia. Wengi mtasema oh, Daudi alicheza ngozi kaanguka. Alicheza staili gani? Labda yeye tu alikuwa anarukaruka hivi, anasema oh, pewa sifa Mungu, haleluya, glory to God, oh, rebasatabo lako siyende bora. Lakini wewe mnaanza kukata viuno mbele ya watoto zako, ya watoto zenu, mama zenu wakwe na baba zenu wakwe ya wakamwona nani wao wote, unakuja wewe ni baba mzima wa watu, unakata viuno mbele ya watu. Mungu alikwambia mkatikie ndugu. Mungu aliwaambia kumkatikia ndio kumwabudu. Na kuuliza wewe unayekopi ya kidunia, kukatika, kukata viuno ni kuabudu? Muangalie wapendwa, Daudi hakucheza for no reason, alicheza kwa sababu Mungu alikuwa ametenda. Alicheza na haujui alikuwa kwenye staili gani. Kwa hiyo wewe kuanza kusummarize, acha Roho wa Mungu akufundishe wapendwa. Hutu tu akili mnazotumia ni tudogo sana, Maana kizazi cha leo kwa sababu ya elimu nyingi mpaka tunaanza kumquestion Mungu. Yaani Mungu unamuuliza maswali, unasema nina haki ya kumuuliza Mungu swali. Wewe Mungu, wewe kama ingekuwa ni wewe, wewe hapa, wewe Mungu, wewe Mungu. Yaani na wachungaji wenu wanasema hawasemi chochote, badala ya kuambia wapendwa, sisi tuko safarini, anayetuongoza, anayeweza kutufikisha ni nani? Ni Yesu Kristo. Kama vile wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka utumwani Misri, Egypt, ilimchukua Mungu mwenyewe kuwaongoza. Maana wangeongozwa na wanadamu, hatujui wangeishia wapi. Na wewe sasa ukiacha uongozo na wanadamu, utafundishwa, utapewa mawazo ya wanadamu. Mwisho wa siku utafanyaje? Safari hii itakushinda. Maana wataanza kuambia sasa, toa sadaka ya kujiteketeza, kumaanisha kwamba uza nyumba yako, uza gari yako, uza ulichonacho chochote, leta hapa. Sadaka ya kujiteketeza. Toa sadaka ya kujitenganisha na laana za ukoo. Unasema mimi niko kwa Yesu, kwa hiyo na laana za ukoo zinaingia mpaka kwa Mungu. Kumbe laana za ukoo ni za hatari, yaani zina nguvu mpaka kuvunja ukuta wa damu ya Yesu Kristo, yaani kuvuka damu ya Yesu Kristo, ukuta wa damu ya Yesu Kristo. Laana za ukoo wa familia yenu zinavuka, zinaingia huko. Hamwatambui hawa kama ni wachuma pesa, wanatumikia pesa, sio utumishi wa kweli. Haijalishi ni mtu wa namna gani. Watu wengi wanaanza vizuri, wanakemea dhambi, wanakemea huu udanganyifu wa Injili ambao umekuwepo kwa miaka mingi, kwamba kila utawala unatoka mbinguni. Kwa hiyo mchungaji akisema msibishe, wala asiwepo kukoa. Askofu akisema, akiwaambia wachungaji, nendeni mfanye hivi, hata kama ni mfumo wa dini moja, askofu akisema wachungaji hawaruhusu. Mbona hapa hii imani ni ajabu ajabu? Mbona inakuwaje Muislamu na Mkristo wawe na Mungu mmoja, halafu na watu wote duniani tuamini katika Mungu mmoja? Na kipindi wengine Mungu wao ni nguruwe, ni mbuzi, ni fisi, ni chui, ni tembo, ni twiga. Sasa hao wote tutasemaje tuna Mungu mmoja hapa? Lakini kwa kuwa wao wamefundishwa, wameambiwa, wakafundishwa utii, wakatiishwa. Kwa hiyo akisema ni mchungaji ndiyo baba, wanakuja na ninyi wanawaambia, wapendwa, mkiona Waislamu wanakuja kusali hapa hakuna shida, sisi sote Mungu ni mmoja. Ibrahimu imani moja, baba wa imani. Ibrahimu hatupeleki mbinguni kamwe, alikufa akaoza. Ulishasoma wapi alifufuka? Ulishasoma wapi kwamba Ibrahimu alifufuka akashinda kifo na mauti, na kwa sababu ya Ibrahimu sisi tunaenda mbinguni? Hapana, hakuna sehemu, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo dini yoyote, sehemu yoyote, mahala popote wewe unaposali, hawasemi Yesu Kristo, Jesus Christ, Jesus Christ, hawasemi hivyo. Maana na hivi na siku hizi wanatamka vya ajabu. Hawa watu sipowasikiliza kwa makini, wanatamka Yesu ambaye sio Yesu, wanasema Yesu, halafu wanasema Yesu, wanasema amen. Yesu si wajinga. Yaani mtu anasema Yesu, wanasema amen, hajasema Yesu, Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Sasa ninyi mmekaa kwa kutaka baraka za kitambo na sio baraka za kiroho. Katika safari tunayo kwenda mbinguni, tunachokitaka ambacho tunakitarajia Ni baraka za kiroho, baraka ambazo mpendwa ni za milele na milele. Haijalishi wewe una nyumba nzuri kiasi gani, haijalishi wewe unatembelea helikopta, haijalishi wewe una private jet unatembelea kule juu, haijalishi wewe una gari ya kisasa ambayo inajiendesha yenyewe mpaka yani wewe unakaa tu unakuwa ni kuzubaazubaa, umekuwa kama kizombizombi, msukule msukule hivi. Haijalishi wewe unaishi sijui kwenye ghorofa la 500 huko, sijui kama au la 1000, sijui kama lipo. Yani mpendwa, nakwambia hivi, haya yote utakufa unaacha hapa hapa. Haya yote utakufa unayaacha hapa hapa, na muda sio mrefu, muda sio mrefu. Kwa hiyo nakwambia hivi, kuanzia leo, kama vile unavyofanya, unajiwekea malengo. Kweli wapo watu wamejaa mitandaoni, anakufundisha njia za kujitengenezea uwekezaji, jinsi ya kuwekeza pesa, kuwekeza taratibu polepole, sijui kanuni ya taratibu na nini. Hayo yote mnafanya kidunia, lakini kama hakuna Mungu, nakwambia hivi, umekosea sana, hayana faida. Maana utawekeza huko na maisha yako yote uwekeze huko. Anarudi Yesu, safari imefika mwisho, wewe bado huko unasafiri duniani, back and forth, back and forth, back and forth, back and forth, unasafiri duniani, yani unaenda enda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi, Dubai Kenya, Dubai Mumbai Kenya, oh, sijui wapi wapi, New York Tanzania, wapi wapi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Anarudi Yesu Kristo, wewe bado ni msafiri wa duniani, kwa sababu wewe safari ya kwenda mbinguni haujafanya maandalizi yoyote. Sasa anakuja anakuta wewe unasafiri duniani tu, unachukua kandege, unajiona kukaa kwenye ndege ndo yani umekuwa wa bora kuliko watu wengine wote duniani. Pendwa, hata kama hujapanda ndege, wewe ni wa thamani katika Yesu. Ili mradi wewe umekaza buti, umekaza mwendo safari ya kwenda mbinguni, unasema pasipo Yesu siwezi kufika. Nami nataka niwatangazie wanadamu wote katika dunia yote, pasipo na Yesu, Yesu asipokuongoza wewe katika safari ya kwenda mbinguni, hauwezi kufika kamwe. Nabii wenu wa uongo hawa, mitume zenu wa uongo hawa, kamwe wainjilisti wakusanya mapato hawa, na wachungaji wa mishahara hawa, na maaskofu wenu wanaofanya hesabu ya mapato, hawawezi kukuongoza na kufikisha mbinguni. Anayeweza ni Yesu. Hata na mimi siwezi, mpendwa. Sasa siku ya leo nakwambia hivi, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, nenda na Yesu, sema na Yesu, ongea na Yesu mpendwa, zungumza na Yesu popote ulipo, kuwa na Yesu. Isiwepo sehemu yoyote ambayo wewe unajiruhusu kwenda na kukaa bila kuwa na Yesu. Kwa hiyo kaa na Yesu wakati wote, hata kama umelala, mwambie Yesu, najilaza mikononi mwako. Maana kwa lugha nyingine, lala na Yesu mpendwa. Yaani ulipo sehemu yoyote, pawe na uwepo wa Yesu Kristo, utakuwa salama katika safari hii. Lakini kama unataka ulale ndani ya pesa, yani upate pesa mpaka za kumwaga, kwa Mungu mambo hayako hivyo. Kwa Mungu mambo hayako hivyo. Nikuibie siri, sio haya wanaokutabiria kwamba watakusanya sadaka yako kipindi wewe umepromotiwa kazini, kipindi wewe una maduka ya jumla jumla, Ndio nakuhubiria wengine. Hawa wote wanahubiri tumbo, haijalishi amekuja katika filosofia gani. Yaani wana ujanja ujanja hivi, anakuja lakini unasikia misemo yake, matamshi yake, mafundisho yake kwamba ni mafundisho ambayo ni maagizo ya mwanadamu au ni malengo ya mwanadamu. Wana malengo yao. Sasa ndio mnakimbia kwa hawa watu, waanze kuwanenea baraka, pokea, pokea, anarusha, unapokea majini na mapepo au unampokea Yesu? Wanadamu wa leo ukiwauliza kati ya Yesu na baraka za kitambo unapokea kipi? Asilimia kubwa mtasema mnataka baraka za kitambo, kwa sababu mnajidanganya, naweza kuzipata kesho yake sina tubu. Na ndio maana unaona wachungaji wengine wanaishia kwenda Nigeria wapate nguvu, wanaenda kuzimu wapate nguvu za upako, za miujiza. Ndio maana hao watu wakisema, yani nyewe mnasikia abe, wakisema hata wanasema pumba. Mwanamke anasema yeye ni mwanaume, ni Mungu, halafu mnamwita ndiyo baba. Mwanamke mwenye matiti hapa anasema mimi ni baba yenu. Mwanamke. Lakini ukiangalia watu wamejaa pale, unajiuliza hivi hao watu wana akili timamu? Kumbe wana akili ambazo zishatekwa. Kwa hiyo ufahamu wenu wa kiroho, maana wengi wenu mnatafuta deliverance, mnataka ufanyiwe deliverance, mnataka miujiza ya kupona magonjwa na nini, lakini mnachokisahau ni kupata deliverance. Kwanza muwekwe huru uelewa wenu wa kiroho, akili za kiroho na elimu ya kiroho uwe nayo, isiwe elimu ya kidunia. Maana hao watu wanaoenda kwa manabii au hao wanaojiita watumishi, mwanamke anayejiita Mungu, watu mmeenda tena, wasomi vimekaa pale kama vijinga vijinga fulani vinakodoa macho hivi, ah, ndiyo baba, na ni mwanamke amesimama pale. Kwa nini? Kwa sababu mnataka baraka za kitambo, lakini za kiroho hamzijui. Pendwa, acha tusome neno la Mungu pia katika Petro wa kwanza, Petro waraka wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro au Petro wa kwanza sura ile ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza tunasoma mistari miwili, wa tatu na wa nne. Anasema hivi, maandiko yanasema hivi: ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Mstari ule wa nne, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Hii ndiyo baraka au baraka za kiroho. Anasema atukuzwe au ahimidiwe Mungu Baba. Kwa nini? Kwa hiyo utaona kwamba ni Mungu Baba, Bwana wa Yesu Kristo. Kwa hiyo na Yesu anamjua Mungu kwamba ni Baba, Baba wa mbinguni. Na ndiyo maana watu wanaokubatiza wewe kwa jina la Yesu Kristo wanakudanganya asilimia zote. Lazima wakubatiza hivyo, unahitaji kuombewa upate ujazo wa Roho Mtakatifu, vinginevyo Ubatizo wa kweli ni ule Yesu aliowaambia wanafunzi wake wakafanye. Akawaambia hivi, nendeni mkabatize, muwahubirie watu watubu dhambi na muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hawa watatu hawafanyi kazi kinyume, hawapingani mpendwa, wanafanya kazi moja. Sasa akasema kwa sababu ya kufa kwa Yesu na kufufuka kwake, kwamba tumeweza kuzaliwa kwa mara ya pili, tumefanyika viumbe wapya katika Yesu Kristo. Na hili ndio tumaini lenye uzima. Kufufuka kwake Yesu Kristo ndio tumaini lenye uzima. Yaani asingefufuka Yesu, asingefufuka Yesu mpendwa, asingefufuka, asingetoka kaburini Yesu Kristo siku ya leo, tungekuwa kama wale wengine, tungekuwa kama wao ambao wanasubiria mitume wao, manabii zao wafufuke. Lakini wa kwetu ambaye ni mhubiri kwako siku ya leo, Yesu Kristo Bwana mabwana, yu hai, anaishi, yuko kwa Baba, kuume kwa Mungu, anakuwakilisha wewe pale shetani anapoenda kukusingizia hili na hili. Yesu anasema, tazama Baba yule nilimnunua kwa gharama kubwa sana. I paid the price. Kwa hiyo mpendwa, katika safari hii tusitafute baraka za kitambo, lakini tutafute hizi hapa. Amesema kwamba ni urithi. Amesema kwamba tupate urithi usioharibiwa, usioharibika, usio na uchafu, usionyauka. Kwa hiyo usioharibika, usio na uchafu wala usionyauka, ndio urithi, ndio baraka hizi. Baraka anasema kwamba umetunzwa mbinguni kwa ajili au kwa ajili yako na mimi mpendwa. Apewe sifa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu, usichoke, komaa, komaza mpendwa, komaa, jipe moyo, jitie moyo, japo safari imekuwa ngumu, labda mapito yamekuwa makali sana, vipingamizi vingi, baba yako, mama yako, dada zako, wajomba zako, shangazi zako, wote wamekutenga kwa sababu ya Yesu Kristo. Wewe usirudi nyuma, usiangalie ulikotoka, yale ni maisha ya zamani. Ukiwa na Yesu, ndiyo maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba yeyote anayenifuata mimi lazima ajikane na ajitwike msalaba wake anifuate. Na anayenifuata akaviacha vyote, akaacha ndugu na jamaa zake na nini, anasema atapata maradufu. Utapata zaidi ya hawa ambao wamekutenga, ambao wanadhani kwamba wamekulani. Aliye katika Yesu halaniwi. Hauwezi kumlani aliye katika Yesu Kristo, na badala yake utajirani mwenyewe. Kwa hiyo ninyi wazazi ambao mmekuwa ni wa kidini, Waislamu, sijui dini gani, katika miungu mnaabudu ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, mbwa mwitu, fisi, tembo, vyura, sijui nini, bata, sijui nini, sijui sayari, mnaabudu hayo yote. Sasa mtu anaona nuru ya ulimwengu, anamuona Yesu Kristo, anasema haya mimi nayatupilia mbali, naenda kwa Yesu. Mnasema tunakuani, nyie ndo mmelaniwa zaidi ya vitu vyote. Maana na watu wamesema, oh, neno la Mungu linatuambia watii wazazi wako. Kwa hiyo ndio nakwambia, kwa hiyo mzazi wako hata kama ni mshirikina, akwambia lazima abakie kwenye ushirikina, lazima utii. Ndio wengine wanakuhubiria hivyo. Huo ni uongo. Wokovu ni wa mtu binafsi, sio wa wewe na baba yako. Hautakosa kwenda motoni kwa sababu ulitiba. Eti Ulitii baba yako ukabaki kuwa mrozi, mchawi, mshirikina, mwasherati, mzinzi, msengenyaji, muongo, mlevi, kwamba eti usikiliza baba yako alikwambia kwamba hizi ni mila zetu, toboa mapua uwe kama punda au kama ng'ombe anayelima, toboa masikio, toboa ulimi, si uweka makope ya shetani. Eti kwa kuwa mama yako na yeye alikuwa anafanya hivyo, na wewe endana na mama yako, mila na mapokeo na desturi hao, eti umetii wazazi wako. Wapendwa, ni bora kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu anayekuongoza katika njia ambayo sio sahihi. Kama mzazi wako anakunyanyasa kwa kupeleka katika kwa Mungu, anakuweka katika Mungu, yani hataki ufanye kidunia, ndio anasema kunyanyasa. Maana wengi wenu mnapoona mtu anakuzuia kufanya dunia, unaona kama ndio unyanyasaji, lakini huu sio unyanyasaji, ni unyanyasaji wa wokovu. Maana anakuweka mahali pa salama. Kama anakwambia wewe kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, huyu ukishindwa kumtii mpendwa huyo, na kweli laana zitakazosema zitakufuata wewe, sio hao wa kidunia. Anakwambia uwe mchawi, eti utii. Alikwambia nani? Mungu wetu sio wa uchawi. Mungu sio mchawi mpendwa. Kwa hiyo acheni kuhubiri mawazo ya wanadamu, mawazo ya wanadamu. Sasa akasema hivi, urithi tulionao sisi ambao umeandaliwa kwa ajili yako, na anasema uko mbinguni, umewekwa, umetunzwa mbinguni, na ndo kile ambacho mimi na wewe itakiwa tukifuate. Lakini cha ajabu tumekuja kufuata haya ambayo yamesemwa katika sheria za Musa. Mnataka baraka za kitambo, yaani kwamba uende kwa nabii akutabirie kwamba naona unaenda kupokea visa ya kwenda Marekani, naona nakutabiria wewe unaenda kupata mme. Oh, naona wewe huyu sio mme wako, ndio maana ndoa yenu haijasimama vizuri. Lakini hata shida iliyoko kwenye ndoa yako ni kwa kuwa hamjui jinsi ya kuishi kwenye ndoa. Kuishi kwenye ndoa, mpendwa, kuna kanuni hizi mbili. Kwenye ndoa kuna kanisa, mmoja lazima awe kanisa, mwingine lazima awe Yesu. Kwa lugha nyingine, mmoja anaonyesha upendo wa Yesu, yani mwanaume anaonyesha upendo wa Yesu kwa mke wake, na mwanamke anatii mume wake kama vile kanisa linavyomtii Yesu Kristo. Mkifanya hivyo, hakuna haja ya kukimbia wawatabirie, wakwambie hao mchungaji, sisi tumeshindana. Ni kwa sababu ninyi wote mmekuwa ni maboko haramu, mmekuwa ni Alshababu, mke na mume. Kwa hiyo mmoja akisema mwingine asikii, mwingine anaanza kujiuliza, hivi mke nimpata wapi? Mnataka kidunia, yaani uende ununue mafuta na maji ya upako ukajipake, ununue nguo za ndani, machupi na nini, eti uvae ndio upate mke au upate mume. Halafu usiku unaanza kuota unazini na yule nabii wako, wewe unadhani kama ni ndoto, kumbe jamani alikuwa pale, alikuwa pale na amekuharibu zaidi ya wanadamu wengine, maana yeye umefanya uzinzi naye katika hali ya kiroho. Sasa ninyi haya ndio mnakimbilia siku zote, oh, tupate haya, tupate haya. Baraka za kiroho ndio unatakiwa mpendwa kuzipata na kuzitafuta, na hizi hazipatikani kwa nabii, hazipatikani kwa mtume, hazipatikani kwa mchungaji wako, hazipatikani kwa yoyote. Ni katika Injili ya Kristo zinapatikana kwa Yesu Kristo aliye hai. Na hiyo ndio siri unatakiwa ujue. Sasa ninyi ambao siku hizi mnakimbia kimbia kama sijui ni kuku, sijui ni mwewe, sijui ni mbwa mwitu, sijui ni wateje, yaani mpaka nashindwa kupata jina la kuwaita.
Cha ajabu mnajiita oh, mmeokoka, lakini walokole wapagani, walokole wapagani ambao mnafuata tu baraka, unataka baraka za kitambo, yaani uende na ugonjwa uombewe upone, yaani walikuwa msukule wakurudishe, lakini hautubu, hawakwambii utubu dhambi, mpokee Yesu Kristo, lazima pale pale. Haya yote mnayoyataka mpendwa ni bure kama hamkabidhi Yesu maisha yako, na safari hii hauwezi kufika. Na ndiyo maana ninyi mnaokimbilia kwa manabii wanawaombea, mnafanyaje? Unaona umepona, lakini baada ya wiki mbili hali inakuwa mbaya zaidi ya ile ya mwanzoni, unarudi kule. Kwa nini? Yale uliyofanyiwa, hakuna Yesu, hakuna Yesu. Maana kwa Yesu hakuna mifano ya, hakuna miujiza fake, ni original. Ukipokea akisema mwanangu, nimekuponya, yani hata kama ulikuwa hakuna pumua, wanaona unasimama, unaenda, unaanza. Kama ni kwenda kuchota maji unaenda, kama ni kwenda sokoni, kama yani unafanya yote ambayo mtu ambaye alikuwa kwenye hali yako asingeweza kufanya. Maana yeye ndo amesema, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, aliye na mamlaka, mwenye mamlaka ameongea. Lakini sio tu nabii mitume ni kuanzia Nigeria, Afrika. Ndugu zangu wapendwa, kaka zangu, yani uende Nigeria, naenda Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, wapi wamezagaa kote, Kongo huko, hawa manabii wa uongo hawa wanaotenda miujiza ya feki ya kishetani, wale mawakala wa kuzimu ambao ninyi hamwajui, na wengi wao kweli wanakuja wanafundisha ambayo hata inawatia hofu, kwa sababu hamna roho wa Mungu. Aliye na roho, kama una Roho Mtakatifu, mpendwa, haya yote unaangalia hivi tu unasema potelea mbali, potelea huko, haya nihusu, anayenihusu ni Yesu. Niko safarini, niko na yeye, sitafuti haya, maana huo ni mzigo. Maana wengi wenu mnadhani kwamba ukiwa na Yesu hauwezi kuwa mgonjwa, magonjwa hayawezi kukupata. Ukiwa na Yesu wanakwambia haya singekupata kama ungekuwa na Yesu. Tudanganye injili za uongo ambazo zimehubiriwa kwa miaka na miaka. Ukiwa na Yesu Yesu singekupata. Sio na Yesu wewe. Mimi nawaambia jifunzeni kusema alivyosema Yesu, maana Yesu ni mwana wa Mungu, hakupitia majaribu, hajajaribiwa na shetani mpaka shetani akamwonyesha miliki ya dunia, akamwambia ukinisujudu, ukiniinamia hapa na kupatia wewe. Sembuse wewe mwanadamu, ndio useme wewe hautaugua, hautakuwa mgonjwa. Wao ndio wanasema hivyo. Acheni, jua hayo yote yanaweza kutokea na huwezi kuzuia wewe. Anayezuia ni yeye aliye hai. Yesu Kristo ndiye anayeweza kuzuia hayo, lakini sio wewe, sio mapenzi yako, sio wewe, matamanio yako haya mawishi zende na tamaa za mwili. Maana wengi wenu ndio mnaishi hivyo, mnaishi hivyo. Ndio nakwambia ukiwa kwa Yesu haitakiwi masikini. Lazaro alikuwa anakuwa na mbwa, anapigania, anang'ang'ania chakula kinachoanguka kwenye meza ya bosi. Sasa wewe ndio mwenye thamani zaidi ya yule. Ayubu alipoteza vyote alivyokuwa navyo. Wewe uliyekaa hapo ndio mwenye thamani kuliko Ayubu. Acheni wapendwa. Kwa hiyo jifunzeni kusema, Baba, mapenzi yako yafanyike, yatimie katika maisha yangu na sio ya kwangu. Maana wewe ulicho nacho, mapenzi yako ni tamaa za kubeba mizigo ya dunia hii, tamaa za kupata baraka za kitambo, majumba, magari, wanawake wazuri, sijui watoto, sijui nini, nini.
Na ndio maana unakuta mwingine ameolewa miaka mingi hajazaa, anaishia wapi? Kwenda kwa mganga wa kienyeji. Wanawake wanafanya uzinzi na waganga wa kienyeji, au wanapewa jini, anazaa jini, yanasema na mtoto, kumbe amelea jini, anaona mtoto msumbufu, mtoto kama shetani, yani hasikii, haelewi. Na ukitaka kuzaa hata mtoto wa pili unarudi kule kule. Wajinga ninyi! Ndio unakuja kanisani unatoa hata shukurani, mpumbavu, unatoa shukurani. Mtoto umepata kwa mganga wa kienyeji, unakuja kuambia Mungu ndio ametenda. Mungu atendagi hivyo mpendwa. Mtoto umempata kwa kulala na nabii wako wa uongo au mitume zenu wa uongo. Wanakwambia wewe, Mungu ameniambia nilale na wewe ndio utazaa, na wewe unasema ndiyo baba, ndio unazaa, unasema Mungu ametenda, unatoa ushuhuda, ushuhuda wa kipagani, wa kipepo, wajinga na wapumbavu mliojaa kwenye makanisa. Eti naenda kanisani mmeokoka. Tubuni dhambi zenu, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Tunakaribia ukingoni mwa safari yetu. Safari hii japo imeonekana ni ndefu, kwa muda mrefu umehangaika wewe, umetaabika, umetengwa, umesema vibaya, wamekuroga, wamefanyaje, umehangaika, hauna pesa, hauna nini, yani maisha magumu. Nakwambia hivi mpendwa, siku ya leo tunakaribia ukingoni mwa safari hii, muda sio mrefu. Maana kama mpinga Kristo tayari ameshaweka dini lake, kama Biblia ameshabadilisha, tunajua mpendwa, tayari Yesu amesimama mlangoni, anakwambia tazama, niko mlangoni nakuja. Je, uko tayari mpendwa? Uko tayari au bado unataka baraka za kitambo? Yaani wewe ubarikiwe, ng'ombe zako waongezeke, wewe uongeze na wanawake, magari yaongezeke, sijui watoto waongezeke, sijui hata nini mpendwa. Labda ulikuwa unakula mara mbili kwa siku, unakula mara saba kwa siku, sijui haya mambo yote ya kidunia ndio unataka kwanza yaongezeke. Nakwambia hivi, acha haya ya dunia mpendwa. Na ndio maana nakwambia neno la Mungu linakwambia hivi, tusiyahangaikie ya duniani haya, usitaabikie siku mpendwa. Yale masumbufu ambayo umeyapitia ndani ya siku inatosha, na ile siku imeisha, na kesho itajijua yenyewe. Wewe sema safari hii naenda na Yesu, kesho naiona ndani ya Yesu Kristo, na kesho napasua, naendelea. Hata kama nimelala njaa, kesho silali njaa. Yupo Yesu, yupo mtetezi wangu, yupo anayenihudumia, anayenitunza, anayenijali. Pendwa ni Yesu Kristo. Sasa tujue, tujifunze kuzitafuta baraka, baraka za kiroho. Ametuambia neno la Mungu imetuambia hizi haziwezi kuharibika, hazina uchafu wowote, na anasema kwamba haziwezi kunyauka. Hakuna anayeweza kuzichezea baraka hizi, kwa sababu zimetunzwa wapi? Mbinguni, mpendwa. Sasa watumishi wa leo, angalia watumishi tulionao wengi wanatumikia pesa tu, na wengi wenu mnajidanganya kwamba labda mimi kwa kuwa maisha mengine yamenishinda, uwekezaji sijafaulu, sijui sijasoma, sijui sijafanyaje, sina ng'ombe, sina mashamba, basi ngoja niende niwe mtumishi, labda hapa ndo kianzio changu. Halafu unaanza kusema ngoja nikasome Biblia na mimi niwe mwana theolojia. Kwa hiyo unaenda nasoma theolojia ili kwamba waanze kujichumia tu pesa, ili kwamba huo ndio uwe mtaji wako. Sasa mpendwa, nakwambia wewe uwe macho, huo utumishi wa tumbo utawagharimu, utawagharimu uzima wa milele. Mtaishia jehanamu, mtatengwa, mtatenganishwa na Mungu maisha yenu yote. Haijalishi umefungua makanisa mangapi, nakwambia wazi, haijalishi wewe ulikuwa unaongea na Mungu, haijalishi wewe Mungu alikuwa anasema na wewe unasikia. Kumbuka hata Adam na Eva Adam na Eva hawa na wao walikuwa wanaongea na Mungu live, sio hivi vya kwako vya unavyofanya wao. Mungu alikuwa anawavisit, anawatembelea kila siku, lakini walipotenda dhambi haikuzuia kuwafukuza. Kwa na wewe watumishi ambao mnatenda dhambi, ambao utumishi wenu ni wa tumbo, mjiandae. Mungu anakuja kutenda makubwa na maajabu, anawafukuza, atawaaibisha muda sio mrefu, atawafukuza. Na ninyi ambao mnataka baraka za kitambo, mmebeba mizigo mizito, yani mmelemewa mpaka hamwezi kutembea. Nakwambia sasa, rekebisha, tafuta baraka za kiroho ambazo neno la Mungu linaniambia hivi, zimewekwa mbinguni kwa ajili yako. Kwa hiyo ukiona hapa duniani haya ambayo unakimbilia wewe, sio kwamba ndio Mungu amekuwekea. Mungu hajakuandalia urithi wa duniani, amekuandalia urithi wa milele mpendwa. Na ndio maana Yesu akasema kwamba naenda huko niliko ndio na ninyi mtakapo kuwepo, kwa sababu huko ndo yani urithi wako ulipo, baraka zako ziko mbinguni, sio hapa za dunia. Unapotangaza za duniani mpendwa, sasa utaniambia kwa hiyo duniani niishi masikini na nini? Atakutunza yeye, anakutunza yeye Mungu. Mungu, maana wengi wenu mnasahau kwamba yani kutujua kwamba Mungu anakutunza, una baraka ya Mungu hapa duniani. Pumzi ulionayo hii tu ndo inakwambia yote. Sahau about, yani sahau kuhusu magari, manyumba, wanawake wazuri, wanaume handsome. Sahau hayo yote, ni takataka. Oh, kuwa waimbaji maarufu, kujulikana sana dunia nzima, hayo yote sahau. Pumzi iliyo nayo baraka ya Mungu. Kwa hiyo yeye ndio maana akakwambia wewe usihangaike, usitaabike. Angalia wanyama wa porini, angalia ndege wa porini, angalia maua ya porini. Haya yote yamevikwa na yamevalishwa vizuri, yanatunzwa na hajawahi kuanza kutaabikia mambo ya dunia, ya maisha. Yanajua kumtukuza Mungu. Ndio maana ukipita porini, ndege wanaimba, wanamwambia Mungu, uhimidiwe Mungu, uinuliwe siku zote. Miti inasema, inaonyesha utukufu wake na kuwa iko hivi. Lakini sisi wanadamu wengine ambao wanatumiwa na shetani ndio wanatucontrol kama remote hivi, wanakuwa wanabinya kazi kako, unaamini ukipoteza kazi hauna maisha mengine. Usipoajiriwa unaona kama wewe sio wa thamani. Angalia dunia nzima, yani kama huna kazi na hasa kama wewe ni mwanaume, hey, mke wako atakuona kama wewe, ataanza kuita yale majina ya dharau, mwanaume suruali. Hatajua kama ni mwanaume ambaye ni kichwa cha familia, yani mwanaume ambaye natakiwa umrepresent Yesu katika familia yako. Familia yako atakwambia wewe ni suruali, tena la suruali inayonunuliwa gharama yake ambayo ni chini ya 100. Sasa mpendwa, haya yote ambayo ni ya kitambo, hizi baraka ambazo ninyi mnazitaka wanadamu hawezi kufika mwisho wa safari hii tulio nayo. Kwa hiyo ni bora uache haya nyuma kwanza. Ndio maana kuna wimbo unasema, nimekubali kumfuata Yesu Kristo, nimekubali kumfuata Yesu. Yani umekubali kumfuata Yesu, hautarudi nyuma, kwamba dunia nyuma, msalaba mbele, msalaba mbele, dunia nyuma. Lakini siku hizi waimbaji wale wanaimbia nini? Sijui ni hip hop, sijui ni reggae music, sijui ni countryside music, sijui ni nini, vitu vya ajabu ajabu, maneno ya ajabu. Ni baraka, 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 kwamba kuaibisha maadui zako, maadui zako. Pendwa, hayo ya nini? Wewe na Yesu amekwambia hata adui yako mpende, kwamba na yeye umwangazie, maana wewe Lazima utoe nuru, watu waione ile nuru, maana Yesu kupitia wewe anaangaza, anamulika, watu waone mwanga na waone njia ya kweli, waambatane na wewe katika safari ya kwenda mbinguni. Sasa wewe ukianza kusema oh, waaibisha ndugu zangu, wafanyaje ndugu zangu, ya nini hayo mpendwa? Hizo sio nyimbo za kumtukuza Mungu, hazimtukuzi Mungu. Nyie mnajitukuza wenyewe, mnataka nyie, yani Mungu awatimizie matakwa yenu na haja zenu, lakini ya kwake hamtaki kusikiliza. Ya Yesu hapana. Pendwa, tutafute urithi ambao ni wa milele, ambao mpendwa anasema hauharibiki, ambao hauna uchafu, ambao haunyauki. Maana ukiangalia hizi mali matajiri unaowaona, kuna uchafu mwingi mle. Kama yule jamaa niliyemwona amebeba vitu vingi, lakini vina uchafu, kweli vya uchafu. Na wengi wenu ndio mlivyo kwa tamaa ya haya ya kitambo. Kwa hiyo unaona sheria za Musa zilikuwa zinatoa au zinawaletea mpendwa wana wa Israeli baraka za kitambo. Na ndio maana ukifa kama kubakia ndani ya Mungu ulikuwa navyo, lakini unamkosa Mungu. Angalia Mayahudi walivyobarikiwa katika dunia hii, lakini si ndio wale wale ambao wanakodoa macho wanasema Yesu mbona hatokei? Hatokei mwana wa Daudi, mwana wa Adamu, mbona haji? Wanaangalia hao hao. Sasa siku ya leo nakwambia hivi, siku ya leo nakwambia hivi, haya yote mabaraka ya kitambo achia huko, pata kwanza haya ambayo hana uchafu, ambayo hayawezi kuharibika, ambayo hayawezi kunyauka, na amesema yako mbinguni, na hauwezi kufika huko kama haukubali kuongozwa na Yesu Kristo, kama hauachi njia zako mbaya, uasherati, uzinzi, usengenyaji, urawiti, ushoga, ushirikina, urozi, uchawi, umaraya, usengenyaji, uchonganishi, wivu, haya yote yani midomo midomo, hayo tusipoacha mpendwa, mbingu naikosa. Wewe hauwezi kupata baraka za kiroho, hauna, hawezekani. Maana kumbuka, hawa hata baraka za kimwili kuzipata ilitakiwa wasikilize, watii, wafanye, watende yale Mungu amesema. Bwana mabwana, yale alikuwa amempa Musa, vinginevyo ulikuwa wapate. Maana ukisoma chini utaona laana za kutotii. Kwa hiyo na wewe unayetaka baraka lazima ujifunze kushika yale Yesu anakwambia, sio yale nabii anasema, yale Yesu anasema ufanye. Kama hawa hawa, maana hizi baraka bado zipo, unaweza kuzipata, lakini sio lazima. Yanayofanyika maishani mwetu ni mapenzi ya Mungu. Maana wengine mnaanza kweli mtu mpaka augue afanyeje? Yaani ndugu zake wote wafe. Kweli huyo ni Mungu anayeweza kuruhusu hayo? Yaani mimi hapo siamini. Hawaamini. Ayubu alipatwa na nini? Yaani ni mfano mzuri kwamba wewe hakuna lolote utakalopitia lije ni jambo jipya. Sasa wewe kama bado ni mmoja hao ambao wana ujinga, wana ufinyu wa uelewa wa kiroho, hawana elimu ya kiroho, wana elimu ya kibinadamu, utakuwa unauliza maswali haya kwamba Mungu hawezi kukubali hayo yatokee, kwamba atakuwa ni Mungu wa namna gani? Kwa hiyo aliacha Ayubu akapitia yale, alikuwa Mungu wa namna gani? Alikuwa ni Mungu wa namna gani? Si huyu Mungu ambaye tunamjua kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, wewe usianze kuuliza mbona mimi, mbona mimi, mbona wewe. Mwamini Mungu. Point. Mungu anachotaka, anataka aone wewe utatii, utasikiliza akupitisha mahali pagumu katika mateso na majaribu.
Wewe utamwambia, utasema Yesu, hapa sikuachii, wewe ndo unaweza kunifikisha, wewe ndo mahala pa salama, nikiwa ndani yako nitafika. Utamwambia hivyo, maana Ayubu alimwambia Mungu, hata ukiniua najua nitakuwa nimefika home, maana hapa duniani sio kwangu, mimi ni msafiri. Lakini ninyi mnasemaje? Hey, siwezi. Pendwa, ni muda na saa ni hii ya leo kwamba tutafute urithi ambao hauwezi kuharibika, hauna uchafu wala hauwezi kunyauka. Na hapa mpendwa, ni katika Injili ya Yesu Kristo, ili kwamba mimi na wewe tukae ndani yake Yesu Kristo na tuwe kama yeye. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Naamini kwamba utawapa ndugu, jamaa na marafiki, ili kwamba na wao waweze kubarikiwa, watafute baraka za kiroho na sio za kitambo au za kimwili. Barikiwa kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na tuonane tena mara nyingine hapa hapa. Na kubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.